Kafara rudi, wewe kafara rudi.
Kidivanga.
Kafara rudi, jamani kafara rudi.
Kidivanga.
Wenzako kafara rudi.
Kidivanga.
Jamani kafara rudi.
Kidivanga.
Wachawi weusi Kwa nguvu za kichawi na nguvu za kimangumangu za wachawi weusi, tunauamuru huu mgomba kurudi katika hali ya ubinadamu. Rudi katika hali yako ya kawaida, Mama Athmani Kwicho.
Leo kibao kinawahusu.
Mame suwe, kibao chenye gundi kinatuhusu. Linatoa mimacho. Usitutolee mimacho wewe tumbo tumbo.
Hata hizo tumbo tumbo.
Wewe ni tumbo tumbo. Huyu mtu ulimgeuza kwa namna gani? Mbona inashindikana kurudi katika hali yake ya kawaida?
I say,
Lione linafanya gani kama umefyatika kipande cha nondo kwenye mtaro? Tuambie ni kimbola gani umempiga huyu bibi kiasi kwamba inakuwa ni ngumu kumrudisha katika hali yake ya kawaida?
Tuambie we pila.
Shenzi wewe.
Msintusi sasa. Mimi mwenyewe sielewi, sikumbuki ni kimbora gani nimempiga huyu mgomba, mimi hata sielewi. Eti we mgomba, ni kimbora gani nimekupiga?
Kimbola cha kukalia kibao chenye gundi. Lazima.
We Fatuma, we usintusi.
Usilalamike, usilalamike mjomba Nchumali, tumbo tumbo mkubwa wewe. Ungekuwa unajielewa usingefika huku. Sisi tulikutuma ukamtoe kwenye kiti bungubungu na sio kwenda kumchukua mama wa watu na kumtoa kafara. Sasa ungekuwa huwezi hiyo kazi, ni bora tu ungetuambia kwamba mimi mwenzenu tumbo tumbo siwezi kwenda kumtoa bungubungu kwenye kiti kuliko kwenda kuyavagaa huko. Sasa hii kesi sijui umetuingiza kwenye mkenge sisi. Leo tunakalia kibao chenye gundi. Kwa hiyo imeshindikana jamani kumrudisha huyo mtu katika hali yake ya kawaida.
Yaani hapa tukubaliane na hali tu.
Imeshindikana tena. Tushayavagaa hapa tena.
Hota tena neswedielo cha itahi.
Ui,
Ota tena
Owe.
imekwisha jamani jamani.
mimi.
Taka taka. Taka taka. Sijawaleta hapa kuja kufanya maombolezo. Kama kazi ya washinda, jukumu nililowapatia la kumrudisha mama yangu katika hali yake ya kawaida limewashinda. Niambieni mukalie kibao mapema.
Hili limetushinda tu.
Baba, kama unatukalisha kwenye kibao hicho, kazi imetushinda baba.
Hii kazi imetushinda baba. Limetushinda kwa nyokwe. Nani yuko tayari kukalia kibao chenye gundi? Mmeoga?
Kuoga tena.
Nini tena wewe?
Toka asubuhi hamjaoga. Nendeni mkaoge huko.
Dogo najichanganya hapa, lazima tukalie tu.
Kaoge mwenyewe.
Mimi siko tayari kukalia kibao chenye gundi. Msijashindwa nitamrudisha. Mimi uchawi naacha leo.
Wajamini, tukubali yaishe tu ili tuliwe kiboga. We utaliwa mwenyewe.
Ah, we utaliwa mwenyewe.
Tukubali yaishe wajamini, tuliwe kiboga.
Nyo, we utaliwa mwenyewe.
Nyo, we utaliwa mwenyewe.
Sasa tusitutuliwe kiboga.
Wapi, we utaliwa mwenyewe.
Tukubali tu tuliwe kiboga.
Bwabwa, we utaliwa mwenyewe.
Bwabwa, we utaliwa mwenyewe.
Tukubali tu kuliwa kiboga.
Tumbo tumbo utaliwa mwenyewe.
Tumbo tumbo utaliwa mwenyewe.
Niliwe mwenyewe na nani? Tunaliwa wote hapa, haiwezekani. Kwa sababu hiki kilinge hiki ni cha wachawi weusi, na hili tukio lililofanyika ni mpango wa wachawi weusi,
We mpango wako wenyewe
Mpango na bibi yako.
ni mpango wetu wote kwa pamoja, haiwezekani.
huo.
Mjomba, sisi tunakupotezea muda tu. Athmani Kwicho, tufanye unachotaka kutufanya.
Majonzi moyoni Bikachala. Bora wewe Bikachala, mimi nitakuwa na majonzi mara mbili. Mwanangu Nondo yupo kwenye msala na mimi pia niko kwenye msala. Mama na mwanawe leo tunakalia kibao chenye gundi.
Mimi nakikwepa hiki.
Mi mwenzenu kimoyo kinadundia kwenye futa. Yaani najuta kuungana na wachawi weusi kwa sababu tu ya tamaa zangu za ulimwengu, tamaa za moyo. Kweli nimediliki kumpoteza mme wangu, amegeuzwa jiwe eti kwa sababu nayataka madaraka. Madaraka sijayapata, sina chochote nilichokipata, yaani nitakataka mtupu mimi. Sijui nitaelekea wapi.
Nenda elekea kwa bibi yako walokulaani.
Elekea kwa bibi yako, takataka wewe mwenyewe.
Msintusi.
Karaba, wewe ni familia yetu tu.
Kwanza wewe ndio ukae kimya kabisa Bimlole. Hatuendani, hatufanani na ngozi yako hiyo mpauko kama kwato za nyumbu.
Mami,
Ukome tena, koma kama hujafunzwa na wazazi wako. Karaba, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu na kuzaa.
Nyo, umzae nani wewe?
Na kuzaa tena na kuzaa nikiwa nacheza mapiano.
Mapiano ya nyo, acheni kujitukana bwana.
acheni kujitukana nyie juu.
Takataka, vipurumundu wa kupitiliza, vipurumundu wa misimu yote. Nadhani hakuna kitu kingine kinachoendelea hapa. Hakuna kilichobaki nyie kukalia kibao chenye gundi tu. Nondo, wanaambia kwamba wewe uchawi utaacha. Sio nitaacha. Yaani ni kwamba mi mkulu saizi Athmani Kwicho, mi mwenzako sio mchawi.
Umeacha eh?
Ah, nimeacha uchawi.
Haya, chekenua kishundu uondoke.
Ha, nimepata vya mdonyole, hakuna kupoteza muda. Na sisi tumeacha mkuu.
Athmani Kwicho, mimi nimeacha.
Hata mimi nimeacha uchawi.
Hamuachi hadi muingie kwenye mfumo.
Umeacha.
Mimi sawa, uchawi mtawacha, lakini leo kibao chenye gundi lazima mkalie.
Nimeacha.
Bikachala, pokea hiyo.
Nipokee nini tena? Uwi. Kiparawazi, huu ni udhalilishaji. Bimlole, pokea.
Ota tena.
Karaba, pokea.
Oi, tetemi.
Wewe mjomba Nchumali tumbo tumbo, pokea.
Unyangishika.
Jamani, vipara mtupu.
Nimedhalilishwa.
Kuanzia leo nyie ni vipara weusi, si wachawi weusi, na hamtakuwa na nguvu tena.
Tusamehe Kwicho.
Naomba Kwicho.
Kwicho.
Niwasamehe kwa shepu gani? Mashaurini nyie. Ulikuwa unasema yule mtoto nimekusingizia. Mtoto sio wa kwako. Haya, umefanana copyright na Nondo. Yule mtoto ni wa kwako wewe mwanaume.
Achana na masuala ya mtoto, ujue nimezalilishwa. Mimi sio wa kuvuliwa kofia yangu ya kichawi. Mimi huu ni udhalilishaji haujawahi kutokea tangu nianze uchawi mimi miaka ya 80 huko. Sijawahi kufanyiwa tukio kama hili la kishenzi.
Nchumali, kama kuzalilishwa tumezalilishwa wote babu we. Usijifanye kubadilisha mada. Yule Nondo wa kwako sio wa kwako.
Yule mimi yule wa kwangu.
Nilitaka nishangae, amkatae mtoto aliofanana copyright. Vichwa miinuko imefanana, hivyo vichwa au vidonge vya utapia mlo. Mwaka wa 20 huu linamkataa mtoto. Kila nikimwambia mjomba Nchumali huyu mtoto ni wa kwako, linakataa katu katu. Oh, mimi sina mtoto mweusi kama huyu. Mimi sina mbegu nyeusi. Haya, we ni mweupe. Cheusi mangala wewe. Black beauty. Sasa mimi nakwambiaje? Tunatoka hapa mguu kwa mguu hadi kwa Nondo, tukamweleze kwamba Nondo huyu ndo baba yako mzazi.
Nyie mnawazaga umalaya tu. Sasa sawa, mimi nimekubali Nondo ni mtoto wangu na tutaenda huko kwenda kumweleza kwamba mimi ndiye baba yake mzazi. Sasa nyie mnazungumzia mambo ya uzazi tu kwa sababu mmeniona sura yangu halisi. Kwa nini tusizungumzie kuhusu kudhalilishwa? Tumedhalilishwa sisi.
Inabidi
Kweli jamani, huu ni
Kisasi
tulipize kisasi jamani.
udhalilishaji.
lazima
Tena mimi msinambie tena swala la kwenda kupambana na Athumani Kwicho. Huo mchezo mimi siutaki. Nipo nidhalilisha panatosha.
Nani kakudhalilisha?
Kanaongelea kwenye kishungi.
Sasa ingekuwa sio nyie wachawi weusi mimi ningedhalilika hivi? Nina kwetu naondoka. Nikapalilie magimbi. Unanishangaa? Usinishangae, hapa ndo tushadhalilika hivyo tena. Twende nyumbani. Kama uwezekano wa kumrudisha katika hali yake ya kawaida upo, mrudishe mjomba wangu Athumani Kwicho. Bila shaka hilo swala ndogo sana kwangu mie Athumani Kwicho. Chifu Hamdala Kiuno, chifu wa miaka yote katika kasiri hii ya Hamdala Kiuno, na kurudisha katika hali yako ya kawaida.
Hapa ni wapi tena? Kwicho, asante sana Kwicho. Asante sana ndugu yangu kwa kunitoa kwenye kiza na kunirejesha kwenye mwanga.
Tenda wema wende zako. Kwa heri Hamdala Kiuno.
Kwicho!
Mume wangu Hamdala Kiuno, kumbe uko hai.
Wewe ni nani?
Mimi Karaba.
Rudisha kidonge ulikotoka.